Sana Kiana Mteule, na asante sana kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya. Ila na swali moja, na ni swali ambalo linanisumbua. Wakati ambapo Mtume wa Kutoto alitueleza kwamba anatupatia kazi, kila mtu aende kwa shughuli yake, kila mtu aende kufanya kazi, wewe ulitumwa wapi?
Nilitumwa Nigeria.
Sasa nikuulize, huko Nigeria umekaa sana, ukuji kwa kazi, unaona? Walisema wanatupatia wiki moja. Kwanza kitu cha kwanza, miteule wengine wako wapi?
Hao wengine si tulitumwa kazi pale different different. Sasa mimi hiyo siwezi jua, like bado hajakuja.
So unamaanisha bado hajakuja? Na nikuulize, wewe venye ulienda, mbona umekaa? Yaani nyinyi wote tu kumaanisha hao miteule wote nyinyi ni wazembe, unaona?
Kumbuka tuko kwa dunia, hatuko kwa mashindano. Watu wanahitaji madakika ya kushika.
But kumbuka, kitu cha kwanza kumbuka, Mtume wa Kutoto alisema kila mtu wanatupatia wiki moja moja. Mimi wiki moja nilikuwa nimemaliza kazi yangu. Umemaliza wiki sijui ni wiki ya tatu ndio unakuja saa hii. Wengine wako wapi?
Hao wengine mimi sijui, lakini mimi najua pale nilikuanga. Hao watu walikuwa na dhambi mingi sana. Ikibidi tukae kidogo tuwafundishe washike, kwa sababu watu kuokoka inahitaji time kurudi vizuri, kwa sababu Mungu hadi amewasema tu uwepo wakati wa kurudi vizuri.
Lakini ukumbuke walitupatia masharti, kila mtu alipewa masharti. Tuliambiwa kila mtu
Wewe
kwa wiki moja, walisema kwa wiki moja kila mtu akawa amemaliza.
huku mimi nilikuwa na kazi, nikakupunguzia kazi, ndio ukapata kazi yako ni rahisi.
Kazi yangu rahisi gani? Wewe uliacha kama umeharibu kila kitu, uliacha kama umechafua. Eh? Uliacha kama umechafua. Hata ili wangekuachia.
Niambie kitu moja yenye nimechafua.
Ulichafua.
Nini?
Wewe ulikuja badala ya kuangamiza Queen, ulikuja ukamuongeza nguvu. Unaona?
Nilimuongeza nguvu kweli?
Ulimuongeza. Kwa sababu mimi kupambana naye mpaka nimuue, mpaka nimalizane naye, imekuwa ni kazi mingi sana.
We, hiyo ni kitu ya kung'ang'ana. We, kwani hujasikia vile kumeandikwa?
Wewe kwanza, kitu cha kwanza, hata mahali umetoka, hata hujawaponya. Uko sure umewaponya?
Sasa mimi ndo nilikuwa huko.
Fanya hivi. Wewe badala ukuje usemee nikuje nikusaidie, tuone nikusaidiane, umerudi. Najua umekuja na habari mbaya. Unaona? Kitu iko ni ukuje uniambie, twende nikusaidie. Eh? Twende tukae pamoja tusaidiane, tujue twende huko wote Nigeria tusaidie nini, tusaidiane. But all in all sisi wote ni kazi moja, si ndio?
Eh,
Haina haja kugombana, unaona? Sisi wote ni miteule.
nite
Kitu iko ni nataka tuungane. Nashika.
mm,
Au wengine kama bado hawajakuja, nataka tuungane.
tuungane.
Kwa sababu kuna kazi mingi sana inafaa tufanye, mimi na wewe. Nataka kila wakati tukue na wewe, unaona? Na hata hii kuna meeting leo jioni ya saa 9 usiku ya miteule wote. Sijui kama watakuwa wamefika. Kuna meeting umeambiwa?
Ah, hiyo sijaambiwa.
Kuna meeting ya miteule wote saa 9 usiku. So hiyo meeting ndio hapo tutaambia Mtume Kutoto atuweke pamoja. Juu tukiweka nguvu zetu pamoja tufanye nini? Tutasaidiana, unaona?
Mm.
So kitu nilikuwa nataka ni moja. Unaona? Nilikuwa nataka tuungane. Kitu ya kwanza. Kitu ninaweza sema ya kwanza. Na nisikia?
Ninasikia.
Na nisikia kweli?
Nasikia.
Utafanya na mimi kazi.
Wewe sema.
Kwanza Nigeria umefanya hayo. Nigeria kunaendaje?
Najua kuko sawa tu.
Umemaliza?
Huko bado sijamaliza, kubakia tu kidogo tu nafaa kurudi huko.
Narudi.
Eh, nafaa kurudi dakika moja.
So nilikuwa nafikiriaje? Kwa sababu mimi nikaanga na nakaanga nafikiria naona kama bado Mtume wa Kutoto hajaniambia. Kuna nakaanga naona acha nifikirie kitu naweza fanya, unaona? So nilikuwa nafikiria kama kwa meeting tunaweza omba, alafu tukishaungana tuende Nigeria tuende nikusaidie. But before that, watu wanajua nikidhani sasa hivi umewapatia nguvu kiasi wanaweza kwa wanajiprotect.
Mimi hadi si venye napatiananga nguvu. Ndio napatiana nguvu ni mtu tuna
Relax, relax, unaona? Kwa sababu ni ulienda kuwaponya. Haina haja tu kusumbuana wewe ni mambo ya nguvu, no. Ndio tunapewa nguvu na Mtume wa Kutoto, si ndio? Sisi tunaenda tufanya nini? Tunawaponya. So mimi swali nilikuwa nakuuliza ni nikidhani kwa mfano nini mwaponya, si ndio? Kitu nilikuwa naomba ni moja. Kuna hao vijana watatu. Unawajua Kioko, Beka na Brayo. Na huyu msichana anajiita Karo.
Eh, najua.
Unashika. But saa hii naona walitengana sana. Karo ako mbali. Sasa sijui shida ni nini, sijui shida ni nini. Kitu nilikuwa nataka ni moja. Kwa sababu Karo naona ako mbali nao. Nilikuwa nataka tusaidie kitu kimoja.
Kuna wakati kijana kabla Kioko hajaokoka. Nakumbuka? Kabla Kioko hajaokoka, siku sasa alienda, kuna kijana mmoja alikuwa anampeleka kwa mganga.
Eh. Namjua.
Niko na, unajua mimi nakaanga chini naanza kufikiria, naona kama tunaweza mchukua tumtengeneze arudi asaidie kina Beka.
Inawezekana, kila kitu inawezekana.
Inawezekana?
Yeah.
Uko sure?
Mm.
Ai,
Lakini italingana na yeye. Kwa sababu
kulingana na yeye. So kitu nilikuwa nakuomba ni moja, nilikuwa nataka tufanyie kazi tukiwa wote wawili. Unaona? Nataka leo kwanza saa hii tukitoka hapa, nataka tuchukuane twende tutafute Kioko na Beka na Brayo. Unaona? Tuwaelekeze tuwame penye huyo kijana hapo. Kwa sababu kijana saa hii wetu tulimaliza Queen, ana mtu anaweza msaidia. Kitu iko ni asa arudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata kijana akiendelea kaa hapa na kila time anaendanga, si unamuonanga kila jioni mwenye mtu mkutano anatuonesha.
Yeah. Yeah.
Kila jioni anasemanga wao anaenda kwa shrine kuomba usaidizi ya nani, Queen wa Murang'a. So mimi nilikuwa naona kama tuongee na Beka, Kioko na Brian ndo waponye kijana. Inawezekana?
Yeah, inawezekana, kila kitu inaweza, lakini italingana yeye.
Tulingana naye kiaje?
Kwa sababu mtu kuokoka huwezi mforce.
Huwezi mforce. No. Unaona nini? Sasa inafaa for now. Hakuna mambo kusema ati huwezi mforce, unaona? Itabidi tumikie mbinu yoyote ile mpaka kijana aokoke. Haitakuwa rahisi, bali inafaa tumike mbinu yoyote ile. Unaona? Mimi nimekuja tuongee kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja. Nataka tutumike mbinu yoyote ile. Tufanye kazi yetu, hata mtu mtoto akituona anasema "Ah, hao ndio vijana wangu nilichagua, wacha kuhesabiwa na hao vijana wengine," unaona? Hao wengine najua wanaponya ndio, but time yenye wanaitwa wakuji, unaona? Mimi nilikuwa nataka tufanye kazi na wewe ndio tuonekane watu wenye tuko na nguvu zaidi kuliko waliko. Hapo hapo ndio hata mtu mtoto akituangalia atatuongeza nguvu ya kwenda kufanya nini? Kuendelea kukomboa ulimwengu. Unaona? Ndio wazo langu. Alafu kitu kingine, kwanza nilikuwa nimesahau kuambia, Mtume Mtoto ni mtu wa maana sana, mtu wa maana kabisa. Wakati ulikuwa Nigeria, mimi nimefanya kazi mingi. Kitu ya kwanza nilipewa nguvu, nikaenda ya kupambana na Queen wa Murang'a. Nimepambana na Queen wa Murang'a mpaka kaachana na huyu msichana. Unaweza amini kuwa huyo Queen wa Murang'a, huyu msichana alikuwa anaitwa Queen wa Murang'a, si Queen wa Murang'a, jina yake ni Vivian. Unaweza amini?
Naweza amini.
Unaweza amini? Nikidhani vile nilikuwa na wakombo ulikuwa unaona. Ulikuwa unaona?
Eh.
Bana, Queen wa Murang'a sasa ametoka sana tapatapa. So kitu nilikuwa nataka ni anatapatapa, anatembea tembea kila mahali.
Anatamba.
So kitu nilikuwa nataka ni moja, unaona? Nilikuwa nataka twende tusaidie huyu kijana. Nashika. Huyu kijana anajihitaji. Simjui jina vizuri. But huyu kijana mwenye anaenda kwa Queen wa Murang'a kutafuta nini usaidizi kwa shrine. Nilikuwa nataka twende tumsaidie.
Tumsaidie.
Si nataka arudi kwa Mwenyezi Mungu akuja saidia kina Beka kwa sababu saa hii mimi nikwambie nataka twende tutafute kina Beka. Unaona? Kwa sababu saa hii Queen wa Murang'a, unaona saa hii Queen wa Murang'a anatafuta mtu yeyote yule anaweza ingia ndani yake. Hata kuna time tumemaliza kwa Queen wa Murang'a, kwa Vivian. Tukitoka kwa kina Vivian, Queen wa Murang'a aliingia ndani ya kijana huyu, kijana mmoja huyu Kioko aliingia ndani yake. So Queen wa Murang'a anatafuta mtu ataingia ndani yake ndo aendeleze kazi yake. Kitu nilikuwa nataka ni moja, unaona? Tufanye juu chini. Twende tuongee na Beka na Kioko. Wakuja uchukue kijana. Kijana anajitanga nani? Peter. Si ni Peter?
Eh. Namjua.
Umemjua?
Eh.
Nataka twende waungane. Akuje aungane nao. Najua si kazi rahisi. But kitu nilikuwa nataka ni kabla sisi hatujaonekana mbele yao, unaona? Nilikuwa nataka tuende tutume wakina Beka na Kioko. Waende wafanye nini, wamuokoe. Kwa sababu saa hii Beka wako na nguvu mingi sana, unaona? Kuna mafuta mtume alipatiana. Nimekwambia venye ulienda kazi imekuwa mingi sana. Kuna mafuta mtume alipatiana, mtume wa kutoto. Mafuta yenye inajiita holy oil, mafuta matakatifu. Nilienda nikapatia watu. Kuna watu sasa wanapona. Saa hii Kenya saa hii inasafiki, yaani saa hii inaendelea kuwa safi. Kwa sababu mtume kutoto alipatia mafuta na saa hii inasaidia watu wote. So nilikuwa nataka wakiungana, Beka, Kioko, Brayo na Peter watafanya nini, watakomboa ulimwengu. Unaona?
Watakuwa kitu kimoja, kitu kikubwa sana yenye hakuna, yani maombi itakuwa hapo yenye hakuna mtu ata nini. Hakuna wenye hata shetani hizi nusa hapo. Sio ndo wazo wangu. Sijui kama unasikia ama usikii.
Nasikia.
Unakubaliana ama unakataa. Unajua kama ikufurahishi unasema ikufurahishi, unaona? Kama ikufurahishi tuende kwenda kwa Peter, useme tu mteule naona hii fanya nini inifurahishi. Unaona? So kitu mimi nilikuwa nakuomba ni moja. Nataka tuungane. Nashika. Tuungane tukae kitu kimoja.
Moja.
Tuhakikishe tumefanya nini, tumekomboa ulimwengu. Umeshika? Kitu kingine yenye nilikuwa nataka kuambia ni bado kando na hiyo kuna kazi naenda kupatia hao vijana. Unaona? Hapo sisi hatutaenda. Unaona? Sisi hatutakikani hapo. Kuna kazi nataka kuwatuma na bado nitawaambia hii kazi. Kuna kazi. So tukimaliza hii, kuna kazi bado naenda kuwapatia. Na lazima fanya nini? Waifanye. Kumbuka ukikutana na mteule yoyote, nashika.
Nasikia.
Kumbuka uambie leo saa 9 kuna mimi venye nilikuwa na mtu mtoto aliniambia enda uambie mteule wote kuna meeting, na nimeanza na wewe.
Miti. Miti.
Nashika. Nimeanza na wewe nikwambie kuna meeting leo jioni. Na ni meeting ya mtu mtoto. Nashika. Meeting ni kuhusiana, ameniambia niwaeleze kila kitu. Meeting ni kuhusiana na holy oil. Holy oil ni mafuta matakatifu yenye alikuwa amepatiana. Anasema kuna watu wameanza kuitumikia vibaya. So kuna masharti anaenda kupatiana, na hata hiyo au wengine au miteule wenye wanafanya kazi nje nje nje, mimi wengine penye walienda penye wanakuja leo jioni, leo saa 9 usiku. Wote tunakuja kutumwa Kenya. Unaona? Na tunakuja kwa lengo moja.
Unasikia? Moja.
Kama mtu alipata holy oil, wamesema leo tunaenda kwa nini kupatia punishment. Nashika.
Wenye alipata.
Kuna punishment amesema atatupatie tuwapatie. Kwa sababu holy oil alipatia na masharti. Nashika. Nimekuambia hiyo kazi mimi nilikuwa naifanya, unaona? Alinipatia ni masharti nikuje niwapatie. Nikikumbuka masharti ya kwanza ilikuwa ni mtu akipata holy oil, unaona? The moment anapata anafanya nini? Kuomba. Unashika? Hakuna mtu aliomba. Kuna tu mama wangapi? Watatu ndio waliomba peke yao.
Watatu tu.
Watatu.
Okay.
Hawezi amini kwa nini, kwa watumishi wa Mungu karibu 50 na au walikuwa 70 na wenye wamepata mafuta. Watatu tu ndio waliomba wenye walipata. Masharti ya pili ilikuwa ni wafunge kwa masaa 12.
Masaa 10 na
Masaa 12, yani wakae bila kula chochote masaa 12. Lakini kwa haya masaa 12 wawili ndio walikaa kwa masaa 12 bila kukula. Wengine wanasumbua vijana wetu, wanawasumbua sana, unaona, wanawasumbua. So leo meeting ya leo ni kuhusiana na binadamu wote, binadamu, unaona. Wamesema niwaelezee tu kuhusiana binadamu, mambo na kuhusiana na holy oil. So kuna masharti na amekasirika, sijui kama leo tutaenda, kama tutaenda na tutakuwa naye na amani. Amekasirika vibaya sana, amekasirika.
Ndio hiyo.
Kwa saa hii huwezi enda uongeleshe mtu mtoto venye unamuongeleshanga, no. Amekasirika. Na tukiendelea kuzubazuba hata sitapewa punishment. So kitu iko ni mimi nataka tuende, unaona? Nataka tukienda hapo unyenyekee. Ukianza kuleta hapo mambo yako nini, unauliza maswali. Sasa amekasirika vibaya sana. Na najua sasa anatuona.
Sawa.
Na nimekuambia kila kitu. Hope umeshika the theme ya nini ya meeting ya jioni.
Eh, niona damu.
Ni kuhusiana na binadamu, kuhusiana na mafuta alipatiana, unaona? Ika kampuni tunatengenezea mafuta, mahali tunatoa mafuta, hiyo kampuni inatengeneza. Sasa hii inaona kama inaenda hasara, unaona? Na mtu mtoto anagharamia. Sasa kisha gharamia, binadamu nao wanaleta mchezo kwa hiyo mafuta. Amekasirika. Sasa hii wote mtu akitoka na mchezo wake anakuja kuleta nini mchezo mchezo. Haki na kuambia tu kweli na ukweli kwa Mwenyezi Mungu, kweli ukweli ukweli. Leo mtu mkora ataumiza mtu. Kwa sababu amesema binadamu kwanza aliongelea kuhusu nini? Alisema kuna watu wanatumikia hiyo mafuta vibaya sana. Unaona? Mtu anachukua mafuta badala ya kwanza solve mambo ya familia, mambo ya kuponya familia yake na kuokoka, mtu anachukua mafuta anaenda kupaka kwa malori. Anapaka kwa malori, magari, manini, anapaka sijui kwa shamba.
Hiyo ndio kazi yenye mafuta inatumika. Yale pate na mafuta kusaidia familia na kusaidia uhai, lakini watu wanatumika kufanya kunini yani ingoje mali ya dunia kama mashamba nini. But mimi kitu naweza kuomba ni moja, unaona? The time tutafika hapo, tafadhali usijaribu kuongea chochote, mimi bado nakuhitaji, unaona? Inafaa kuna meeting inafaa tufanye mimi na wewe.
Sawa.
After meeting ya mtu Moktoto kuna meeting mimi na wewe, mimi na wewe yetu, mimi sisi wawili kuhusiana na Beka, Kioko na nani na Brayo.
Na
Umeshika?
no bro, kwanza alipona.
Brayo alipona, alipona kabisa, na hata ukiangalia hana kidonda yote, alipona, eh?
Ah, sasa iko sawa.
So watu wanaenda kinyume na masharti ya mtu Moktoto, sijui wanataka nini, but this time punishment yao watapata.
Lakini lakini sasa mimi niko na nitaanza ku correct from the start.
Aha.
Kitu ya kwanza, sisi tunajua kitu tunafaa kufanya. Imesemekana tuwaombe. Acha sema kwa let us intercede for them. So ndo Mungu aoneshe hiyo upendo wake kwao, na Mungu asiwaadhibu kuliko vile alikuwa afaa kuadhibu. Tuwaombee na asema wapatie time warudi kwake.
Sasa unajua wewe unani correct mimi, unaona? Mimi acha nikwambie, unajua unajisahau. Unajisahau, kitu cha kwanza unajisahau. Wewe ni mteule, unashika. Sisi tunafanya kazi kupata masharti kutoka kwa mtu Molumu, unaona? Mtu Moktoto. Sio Lumu, Oktoto. Unaona? Unafuata masharti yake. Sasa wewe unani correct mimi mambo ya dunia kwenda kwa nini kuwapatia time wa nini? Sisi ndio tupatie time, unaona? Sisi ukituambia endeni kwa ulimwengu muangamize, tutafanya nini? Tutaangamiza. Ukituambia endeni kwa ulimwengu mleta amani, tutafanya nini? Tutaleta amani. But saa hii sisi tunafuata masharti ya nani? Ya mtu Moktoto. Akituambia endeni mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, yake itakuwa pate punishment, yake itakuwa pate time ni yeye. Kama hawapati time ni yeye.
Yeah.
Sasa hatuwezi enda kupingana naye.
Na unasema tuombe.
Sasa sisi tunawaombeaje? Sisi wakati tunafanya maombi. Unaona? Unajua wewe sasa wewe unajua mtu Moktoto anakusikia na atakunyorosha.
Eh, najua unanisikia.
Kwa sababu kwa the time wanasemanga tunaenda kuomba, unaona?
Tena
Si kuna time huwa wanatuita.
yeah.
Kuna time ilifika saa 6 usiku, sio kwa tumeanza maombi. Hiyo maombi ndio wanasema kumbe uombeangi binadamu. Wanasema kwa time fanya nini tuombe binadamu. Hiyo time ndio tunaombeanga peke yake. Sisi tukirudi kwa dunia ni kuwapatia nini? Venye watajilinda na venye watafanya nini, watafuata mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Mimi naongeaga na binadamu. Acha nikwambie, mimi wiki haiwezi isha kama bado sijaongea na binadamu. Na hata saa hii hapa milimani, nikitoka hapa milimani saa hii naenda kuongea na binadamu. Unaona? Lazima nijue nini na nini na nini, lazima nifuatilie. Hata kama tutaonana nao macho kwa macho, lazima nifuatilie nione nini. Ndio nilikuwa nakwambia, niliona kama umeanza kupotea, nataka tuungane mimi na wewe. Tukiungana utajua venye mimi huwa nafanya kazi yangu kukamilisha kazi ya mtuma kutoto, unaona? Kitu ya kwanza mtuma, bila mimi bila kufanya yani, bila kushikilia imani yangu na binadamu pamoja na mtuma kutoto kutengeneza amani kwa dunia, sisi wote au binadamu wote saa hii ni kwa saa hii Queen ameshamaliza binadamu wote. Bado kutumikia ujanja nilikuwa nayo ndio ujanja nitakuwekea wewe. Tuende tuungane wote, unaona? Vile tuliangamiza, tulitoa Queen wa Murang'a kwa Vivian. Tuhakikishe Queen wa Murang'a mfanya nini? Amekufa. Najua si kazi rahisi, but sasa nataka tuimake rahisi kwa mimi na we. Mimi nikienda peke yangu itakuwa kazi rahisi, itakuwa ni ngumu. But sasa nataka kuifanya rahisi ikuwe ni mimi na we, tuifanye ikuwe kazi rahisi. Nashika. Mimi na wewe kazi rahisi ya kuangamiza Queen wa Murang'a.
Rahisi.
Queen wa Murang'a nilikuwa nataka hata unajua wewe ni venye unaleta complain mingi mingi. Mimi nataka tuende nao hadi Mombasa saa hii. Unaona? Tuende hata kama nini, tuende tu hata before tuombe nguvu, unaona? Tuende tuone kwanza makao ya Queen wa Murang'a, alafu turudi tuombe nguvu, unaona, kwa mtu Moktoto. Then tuende. Unaona? Kwa sababu acha ni kwa makazi ya Queen wa Murang'a ni baharini. Si wewe unajua.
Yeah.
Makazi yake ni baharini. Sasa tukienda pale baharini, tuhakikishe tumefanya nini, tumemmaliza. Kwa sababu tukiendelea kana yeye, tukiendelea kusumbuana naye, tunasema sasa saa hii tunaachilia Queen wa Murang'a aendelee kufanya kazi hapa kwa dunia, ataangamiza binadamu wengi sana. Unaona? Hata kwa anaingia kwa binadamu tunaenda tunatoa. Anaingia kwa binadamu tunaenda tunatoa. By the time being tunaenda kustuka nini, vijana anaingia kwa mtu anamuaffect. Na the time tunatoa tena akimrudia, atakuwa anafanya nini? Anammaliza.
So yani kufunga hiyo milango asiwapate ni kwenda kumwangamiza. Unaona? Mimi nilikuwa nataka nikuoneshe makazi. Mimi nilifika kwa makazi ya Queen Murang'a nikaiona hivi. Chini ya bahari, ndani ya maji niliingia.
Ndio ukamuona.
Nikamuona, nikaona nyumba yake. So nilikuwa nataka tufanyaje? Twende huko mimi na wewe. Mashika.
Sawa.
Twende tuhakikishe tufanya nini? Tumemuua. Na tuangamize kwa nyumba yake, tuchomie nyumba yake. But nilikuwa nataka nini nikuoneshe na turudi, tuombe nguvu kutoka Mtume Mtoto then tuende. Tumeelewana?
Sasa iko sawa.
Uko sahihi, uko ready kufanya na mimi kazi?
Eh.
So kitu ya kwanza nilikuwa nataka tutoke hapa. Unaona? Tutoke hapa mimi na wewe.
Sawa.
Hakuna kuachana.
Sawa.
Sasa tunaenda kuona Beka na Kioko. Nataka tuende tuongee nao, unaona?
Sawa.
Tukishaongea nao, Beka, Kioko na Bra tuongee nao. Tukishaongea nao, tuelekeze mahali Peter yako. Unaona?
Sawa.
Kwa sababu Peter kwa saa hii amekaa kama mwendazimu. Saa hii ni mtu mwenye ajielewi kama mwendazimu. Utaenda utapata amekaa chini kwa takataka, ajielewi. Nashika.
Sawa.
Sitaka tuende wapate direction tuambie mahali wako. Unaona? Acha nikwambie siri moja. Unaona, ukitaka wakina Beka kusikize, kaza. Ukiongea nao, unavyo tunaongea na wewe, wewe ni ndugu yangu. Mimi siwezi ongea na wewe hivi, siwezi ongea na wewe na ukali, unaona? Bado unakifika hapo wewe ni mteule, wewe ni mteule, unaona? Kaza, wapiganishe. Eh? Mtu akileta mchezo mkataze. Unashika? Hapo ndo wanafanya kazi ya Mungu na moyo mmoja. Mimi kitu tunawapenda ni moja, unaona? Wakishashikilia imani yao, wakishaanza maombi yao, mimi nasikizanga ni maombi mzuri sana. The time wanaanzanga maombi ndio time yenye mimi huingia, unaona? Wakianza maombi nasikia maombi imeanza kunishika na nini? Na kuja kusikiza wanasema nini. Wako na malalamishi gani? Mimi napenda hao vijana sana. Na kitu nilikuwa nataka ni tuungane tuongeze Peter. Tukishaongeze Peter, atafanya nini? Watasaidiana kwa maombi yote, itafanya nini? Itawaleta pamoja na watasimama watakuwa kitu kimoja.